Katika shule ya msingi ya Gwara ambapo ndege hii aina ya fixed wing ilianguka mwendo wa saa 5 hivi na kujeruhi watu wawili, mmoja akiwa rubani na ule mwingine alikuwa instructor. Inasemekana kwamba huyu rubani ni mwanafunzi wa Mount Kenya Flight School ambaye alikuwa tu akijifunza na instructor wake pale, na wameweza kupelekwa katika hospitali ya Nanyuki Cottage. Na hapa niliko katika hii shule ya Gwara, kama vile mpiga picha wangu anaweza kuonyesha, ni kwamba ndege hii iliweza kugonga ukuta moja wa shule wa darasa ya wanafunzi hawa na akaweza ile tu kuweza kudisrupt masomo katika eneo hili. Na vile kwa sasa nitaweza kuzungumza na mkazi mmoja ambaye alikuja kunusuru, kusikia nduru akakuja hapa na kuweza kuangalia nini kinachoendelea, na ataweza kutueleza mengi zaidi. Hebu anza kwa jina lako, alafu tuambie ulisikia nini ndio ukaweza kuja hapa katika shule hii ya Gwara.
Mimi naitwa Samuel Msheke. Mimi kwangu si karibu, si mbali sana, ni karibu tu na hii shule. Nilisikia mgurumo na mayowe ya watoto. Sasa nilibidi nikimbie haraka, tukiwa na wengine tukakuja kuangalia ni nini imetokea kwa shule, alafu ndio tulikuta ni ndege imeanguka. Sasa kando na hiyo tulisaidiana tu kuangalia kama kuna mtoto amegongwa, tukaona hakuna mtoto amegongwa. Mbona tu tukaona ni huyu pilot tu wa ndege ameumia, na pia watu naye wakaja wakasaidia kuongea na watoto, kuwatuliza juu walikuwa wote wanapiga mayowe. Baadaye naye mwalimu nikaona amekimbia pale kwa gate, nikaona akiongea na hao watu wa KA, ni Kenya Army wa hapa juu, ndio waliingia wakasaidia kuchukua hawa mapilot na kutuliza watu kwa maana kulikuwa na mayowe mingi sana. Kwa hivyo tumefurahi hata sisi kuona serikali wametuitikia, kama ni wa hawa watu wa maji wametoka huko Nanyuki pia wamekuja, na pia watu wengi sana wamejitokeza, na tukaona watu wameshikania wakiwa kitu kimoja. Tumefurahia tukaona kweli tukiwa na shida tunaweza saidiwa. Ni hayo tu, sina mengi, asante.
Na pengine ilikuwa saa ngapi na wewe uliona watu wangapi kwa ile ndege?
Hiyo mambo ilikuwa yani, kwa ndege sikuona ndani kabisa, tulikuwa tunasumbuliwa na watoto, lakini niliona pilot mmoja yule alikuwa ameumia uso na kwingine ametoa damu. Sasa huyo ndio niliona wega mzuri sana na macho. Ya, kulikuwa muda wa saa 5 hivi. Ya, ndio hiyo mambo itokee.
Naam, shukran sana. Na ndege hiyo ilikuwa ikipaa kutoka kwa airstrip ya Nanyuki ikiweza kuzunguka tu ile tu instructor akiangalia mwanafunzi kama ameweza kupata umahiri. Na hii si mara ya kwanza ajali kupatikana katika eneo hili, kwani mwaka 2021 kuna watu wawili ambao waliaga dunia kutokana na ajali ya ndege. Ni hayo tu kwa sasa, lakini tazidi kufahamisha mengi kwako Frida.